Haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu zimetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu zimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ana ubaya.
Bwana Yesu asifiwe. Mada yetu ya leo ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kujua, najua wengi wenu mahali hapa mmekuwa mkiomba kila wakati, mnang'ang'ana. Miaka iliyopita, maombi ambayo uliomba mwaka uliopita ndio unaomba hadi sasa hivi na hujawahi jibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko hapa tujue ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujue ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mmeambiwa tazama mkono wa Mungu haukupunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mmeambiwa mkono wa Mungu haukupunguka. Mungu hiyo inatueleza ya kwamba Mungu anajua shida hata kabla hujakuja mbele zake, hata kabla hujafika kwa madhabahu. Mungu anajua fulani fulani ako na shida hii, anajua fulani fulani anahitaji hili. Bwana Yesu asifiwe. Anajua Mungu hata kabla hujamuita huyo Mungu anajua shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla hujamlilia anajua fulani ako na shida fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatukaambiwa sikio lake, rudia msomaji wangu, sikio lina nini? Mstari wa kwanza, sikio.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Tumeambiwa sikio lake si zito hata msiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wenu mmekuwa mkiomba kila wakati hadi mkaanza kujiuliza, kwani Mungu hasikii maombi yetu? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja kuambia kana kwamba kama vile ambavyo Biblia imetuambia sikio lake si zito asitusikie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kilio unalia kila wakati, hiyo maombi unamlilia Mungu kila wakati, anakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anakusikia, lakini jiulize ni kwa nini maombi yako hayajibiwi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geukia tu mwenzako muulize ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Akikataa kukujibu, geukia upande mwingine, muulize ni kwa nini maombi yako hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja kuwajulisha ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa msomaji wangu akanisomee mstari wa pili.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, usiuone hata hataki kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake, msione hata hataki kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeambiwa kwa hiyo mstari, tumeambiwa dhambi zetu ndio zinafanya tuwe mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhambi ambayo unaichukulia kwa kitu kidogo, pengine unatenda dhambi lakini unaona hii ni kitu kidogo, haina shida, lakini hiyo dhambi ambayo unaiona kidogo ndio inasababisha maombi yako isitimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo dhambi ambayo unaona ni jambo ndogo ndio inasababisha unabii wako usitimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Miaka kadhaa iliyopita umenenewa unabii kwa madhabahu, unangoja unabii wako utimie. Jiulize ni kwa nini unabii wako utimii. Tumeambiwa kwa hiyo kifungu kana kwamba dhambi tunaofanya ndio inasababisha unabii wetu usitimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unang'ang'ana, unaamka usiku wa manane, unamuomba.
Timia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimeambiwa kana kwamba hiyo dhambi ndio inafanya unabii wako usitimie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhambi unaifanya ndio inafanya hata maombi yako yasijibiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeambiwa vizuri, sikio lake si zito lisitusikie. Kwa hivyo inamaanisha Mungu anatusikia, lakini kupitia ile dhambi inasababisha maombi yako yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo dhambi ndio inasababisha tuwe mbali na Mungu. Wapendwa, si tumrudie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tung'ang'ane tukalie utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine wenu mnashangaa ni kwa nini Wakristo wanapitia maisha yanayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengine mnapitia maisha magumu, lakini najua wengine wenu hamjui sababu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmekuwa kopa kopa kila mahali, hata wengine wakakupatia ma nicknames. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakakuita mama Deni, wengine wakakuita baba Deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo Mungu ametuambia kana kwamba hiyo dhambi ndio inasababisha maombi yako yasisikike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unang'ang'ana kila wakati, lakini maombi yako yajibiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa unakaa maisha hadi wakati mwingine unajiuliza, kwani huyu Mungu wangu alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alalangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo dhambi ndio inasababisha Mungu wako asikusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine hiyo maisha unayopitia, hiyo shida unayopitia ni kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo kung'ang'ana unaong'ang'ana, wengine hata mnang'ang'ana kwa biashara zenu, wengine kwa kazi zenu. Just imagine ni kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Hiyo dhambi ndio inafanya, ndio mmeambiwa kana kwamba vitu vyote vizuri viko kwa Mungu, lakini uko kwa madhabahu haujaipata unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja kuambia hiyo dhambi ambao wengine mnachukulia kuwa kitu kidogo sana, lakini hiyo dhambi ndio inatumaliza sisi kama Wakristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wapendwa, ningeomba tumrudie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumlilie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa msomaji wangu akanisomee mstari wa 3.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenyu zimenong'ona ubaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na huo mstari tumeambiwa dhambi ndio inatusababisha tuwe mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama mikono yenu imefanya nini?
Metigo kanisa.
Mikono yenu imetiwa najisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuja hekaluni siku ya Jumapili, hiyo mikono unainua juu, unamuita Mungu, unainua hiyo mikono hadi unalia ukiwa umeinua ile mikono, lakini unapotoka nje ya madhabahu, ile mkono ulikuwa unamuinulia huyo Mungu ndio inatumia kuchapana huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa watoto shuleni, hiyo mikono unaitumia kumuinulia Mungu hapa, ndio unaitumia kuibia mwenzako kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hiyo mikono imejawa unajisi. Hiyo mikono imejawa unajisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, tunatenda uovu hata wakati wengine bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tunang'ang'ana tukalie utakatifu, lakini hatukalii. Ni kwa nini? Hebu uliza mwenzako, ni kwa nini tunashindwa kukalia utakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumrudieni huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yetu imekuwa miepesi kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapotoka hapa nje, mnabishana na mtu, ile mikono ulikuwa unamuinulia Mungu ndio unaitumia kumchapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unatumia kuibia watu huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumrudieni huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uniambie midomo yenu ina nini?
Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenyu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenyu zimenong'ona ubaya.
Wapendwa, sasa hiyo ndio inatumaliza kabisa kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena.
Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenyu zimenong'ona ubaya.
Mdomo wako ni mwepesi kwa kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mdomo wako ni mwepesi. Unakuja hekaluni, unapotoka hapa hata hujafika mbali, ukitoka nje ya hekalu, hiyo mdomo ndio wewe unakuwa kinara wa mushene. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa kinara wa uongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiingia upande wa mushene, sana sana ni kwa kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama msinichukie.
Amen. Amen.
Sio nimetumwa niwaambie hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama nimeanza kukasirisha, itabidi umezoea.
Amen.
Ndio mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Midomo yenu imenena uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kwa madhabahu, unamlilia huyu Mungu. Mungu nibariki, mara Mungu nifanyie hivi, ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hiyo midomo unaotumia, mdomo unaotumia kumwomba huyo Mungu unapotoka nje ya hekalu, ndio umekuwa ya kunena uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mdomo ndio imekuwa ya mushene. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kina mama, si kwa ubaya. Unajua wakati mwingi mushene inakuanga kwa kina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Umetoka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Umefika pale nje ya mlango, unaanza kusema mara huyo mchungaji alikuwa na kisirani sana, kwani leo hajakunywa chai? Ulikuja kuangalia kama mchungaji amekunywa chai. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kilikuleta kwa madhabahu? Geukia mwenzako muulize, ni nini kimekuleta kwa madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Akikataa kukujibu, geuka upande mwingine, muulize ni nini kimekuleta kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoka nje, umekuja, umemwomba Mungu, umemlilia, unatoka hapo nje, unaanza kuita mwenzako, hebu kuja nikwambie, huu umeona leo, kwani hiyo bibi ya mchungaji ashukangu? Ulikuja kuangalia bibi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Fanya shughuli ambayo imekuleta kwa madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia umesema, kwani huyu abadilishi hiyo kiatu? Tumemzoea na kiatu moja. Usiangalie kiatu cha mwenzako. Fanya shughuli imekuleta kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kina mama, najua wengine wenu nimewakwasa, lakini itabidi tu mmezoea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mdomo unatumia kumlilia Mungu hapa kwa madhabahu, unatoka nje, unatoka hapo nje, hiyo mdomo ndio unatumia kumsengenya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kusema mara nguo za mchungaji hazipigangwi pasi. Bwana Yesu asifiwe. Unanena mambo mabaya kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unamaliza, mmesengenyana, mmemaliza, unaenda kwa nyumba, unapata mzee wako hataki kukuona, amekukasirikia. Mtu wa kwanza kumpigia ni yule mchungaji ulikuwa unamsengenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utampigia umwambie, mchungaji, mzee wangu hataki kuniona, hata amenifungia nje, amenikasirikia. Huyo mchungaji anakuitishianga tu ile neema ya risali moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuitishia tu ile neema ya risali moja. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wako anakufungulia, unaingia, unaona ndio imeanza. Wacha sasa uone, unaanza wiki kisirani imejaa kwa nyumba. Wiki umeanza vibaya, unaanza wiki inaenda ikifuatana kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Monday inakuja, unaenda kwa biashara, unashangaa biashara isongi. Wengine tunaenda kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa kazi, mdosi hataki kukuona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unang'ang'ana, unapitia ile maisha ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua, unapokuja kwa madhabahu hapa, baraka zako zinaweza geuzwa kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoka nje ya mlango, unanena mabaya kuhusu mchungaji, unaanza kusema ati leo mchungaji ametutetesha sana, hata hiyo kanisa tunaweza mwachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebadilisha hizo baraka zako kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umejilaani wewe mwenyewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo nimekuja kuambia wapendwa, simwachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, simrudie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Monday, unaona Sunday imeisha.
Amen.
Siku ya Monday unakuja kisirani kwa kazi, mdosi hataki kukuona. Unapitia Monday inakuja inaisha, unasema ah, hiyo ilikuwa siku ya kisirani imeisha. Siku ya Tuesday unaamka, mtoto ni mgonjwa, Unaanza unakaa unamuomba huyo Mungu, unabaki ukijiuliza ni jambo gani linanifanya nipitie ninayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Siku ya Wednesday inapoamka unasikia watoto wako amefukuzwa shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Si hapo ni si wenyewe tunajibadilishia baraka zetu kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapomsengenya mchungaji unatarajia kubarikiwa kweli? Hebu muulize mwenzako, ukisengenya mchungaji unatarajia kubarikiwa kweli? Amekujibu aje?
Hakuna.
Unaona sasa vile ambavyo mnavyobadilisha baraka zenu kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi wetu kama Wakristo tumekuwa tukibadilisha baraka zetu kuwa laana, wakati mwingine hata bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanazibadilisha tu kimakusudi, lakini wakati mwingine unabadilisha tu bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Unakaa tu kwa ploti, majirani wanajiuliza, huyu anashinda ameenda kwa madhabahu kila siku, anashinda Jumapili ameenda kwa kanisa, lakini hatuoni akiendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majirani wanabaki wakiulizana, kwani huyu atawahi barikiwa lini? Kwani huyu Mungu wake alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie, siku ya leo sitauliza hivyo tena. Siku ya leo hatauliza hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawataulizana hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, na ukitaka wasiulizane hivyo tena ni kwa njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachana na dhambi hawataulizana hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wenu unabii ulinenwa hapa kwa madhabahu hata miaka kadha wa kadha iliyopita, bado mnangoja, mnangoja haitimii. Hebu jiulize ni kwa nini. Wewe jiulize tu mwenyewe ni kwa nini haijibiwi. Si kwa kitu kingine, nicho tu kitu kidogo ambacho ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuja unamlilia Mungu hapa, unalia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya dhambi. Hayo mnayoyapitia ni kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Sasa ni wewe utajichagulia ikiwa unataka kukaa katika moto ama baridi. Ukijichanganya utaumia hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko na imani kana kwamba hicho kidogo ambacho nimewapa mtakitilia maanani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ningewacha tu na mstari mmoja ambao ni kitabu cha Ufunuo kifungu cha 3 mstari wa 15 hadi 16.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Ninyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nitawacha na huo mstari, ningependa mchungaji ukaendelee.
Haleluya. Mungu akupe neema zaidi. Mungu akupe neema zaidi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini ambao mimi na wewe ama wewe usiendelee? Haleluya. Jiulize ni kwa nini ambao waendelee? Maana walia shida kila saa, walia kila wakati, kazi haiko, biashara ni shida, lakini tatizo chanzo ni wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndiye kile chanzo ambacho umezuia baraka zako kubarikiwa. Sikio la Mungu sio kiziwi, wala mkono wake si mdhaifu kiasi kana kwamba hawezi kukuokoa katika ile hali huko. Lakini kwa uovu wetu Mungu amejitenga mbali na wewe. Mungu amejiondoa kwako. Na ndipo katika kitabu cha Kutoka Mungu akaambia Musa, ambia wana wako, wana wa Israeli, iwapo watatii na kufuata amri zangu ambao nimekupa, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watoto wangu. Katika Kumbukumbu la Torati 24 inaongea kuhusu baraka ambazo huja wakati ambao tunamtii Mungu. Na achana na wewe saa hii, labda tukutane siku ya Jumapili ama ukose kuingia katika ibada ya Jumapili. Je, matendo ama mienendo yako ni laini ama una bado uko katika ule wokovu wakati huo? Bwana Yesu apewe sifa. Wengi kuja katika madhabahu ya Bwana hata wakiwa wametoka mbali, na huyo mtu anakuja anapokea jibu ya ile jambo iliyomlete. Labda alikuwa na tatizo la kazi kama wewe, amekuja amepokea kazi, umebaki bila kazi. Labda tatizo lake lilikuwa ni ndoa, amekuja ndoa yake inapona, wewe unabaki na maumivu. Labda alikuwa mgonjwa, anakuja anapona, wewe unabakia katika hali ya maumivu. Na ikali katika ndani ya ibada, tatizo letu ni kuwa tunaficha dhambi ndani zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile tatizo ulio nayo na nilio nayo ni kuwa unapenda sana kudumu katika Ukristo wa ya wakati. Hakika naujua kana kwamba God has no room for sinners. Hakuna chumba ambacho Mungu ataaccommodate watenda dhambi. Ile chumba anaweza kuaccommodate watenda dhambi ni kuwatuma jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo tumekuwa tuking'ang'ana maana tumekosa kutii sauti ya Mungu. Tumekosa kuondokea dhambi. Tudumu katika ulimwengu wa dhambi. Hauna tofauti na walio nje na walio ndani ya hekalu. Midomo yetu imejaa uovu. Katika sehemu za kazi, wewe ni bibi ya mtu, wewe ni bwana wa mtu, unaitana mwingine sweetheart, baby heart. You are married, umeoa. Na maana kule bwanako hajui kama mke wako hayuko. Kuna msichana unaita sweetheart. Ile mdomo imejaa uovu. Unaongea yale unataka. Ndio mliona matanga mwingine anaimba kinunda hizi mbeza alilioni. Midomo yetu imejaa uovu. Na mwingine akisema ilikuwa sitaki kwa heshima. Kuna kitu alitumia lugha nyingine ambayo imejaa uovu. Nimekuwa sasa kutanja. Taja nikumbuke maana sijui. Au kwa taja nisikia. Na unaijua wewe. Hiyo mtu alisema. Ile midomo inasema Yesu asifiwe. Ndio inaimba Takataka. Sasa kinaangalia mpaka zingine hata kwa TikTok. Mtu ameweka zile nyimbo za secular, surely. Hapo mbarikiwi, si mimi nabariki, lakini mbarikiwi. Haleluya. Mbona mtu ameweka nyimbo za secular huko? Kama gani? Haleluya. You need to be blessed. No.
Kuna baraka ambazo huandamana
na wanaomtii Mungu.
Sikio la Mungu sikia maombi ya mwenye haki. Mkono wa Mungu huokoa wenye haki. Iwapo utakaa katika haki, God has no business with you.
Hallelujah.
Mungu hana wakati na wewe.
Sote nikwambie ule ukweli. Anakupa neema ya kuishi, ungoje ukufe tu. Hallelujah. Ukipanda mwembe utazaa machungwa. Ukipanda machungwa hayatazaa mwembe.
Kilicho ndani yako
ndio tunakionanga. Hata kwa Facebook, hata hiyo naongeanga. You are like that one. Unaniambia nasema haleluya, tumwambie Bwana asante. Na ukienda pande ya Facebook ni tindiri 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 kwa TikTok.
Useless people. Pretenders in the church of God.
Kuza kumwambia ni mnafiki, mwambie ni mnafiki kabisa. Mwambie ni mnafiki.
Au utavaa vazi zuri ukija kanisani. Ukitoka nje matako iko nje.
Umekata mpaka huko. Mimi sina mpaka huko. Si mimi.
You are like that. You are pretender.
You mwambie ni mnafiki.
You can't serve two masters. Kama nakutana na wewe ukivaa nguo zimekatwa katwa, hata ukiwa hapo uko hivyo.
Uko hivyo, mwambie ako hivyo.
Wewe mwambie ako hivyo. Haleluya. Hapa ni mnafiki tu amekuja kubangaisha na kuharibu masaa tu hapa tu. Mwembe utazaa maembe,
machungwa yatazaa machungwa. Basi niombeni iko hivi.
Uko hivyo maana wewe ni mnafiki na God has no room with you. Mungu anaangalia the right and the righteous heart. Walio watiifu ndio Mungu anaangalia wabariki.
Hey,
ndio anangojea kilio chao wafute machozi. Ndio ameweka sikio lake wazi. Mwana utaniita lini au akuitike? Mwana unateswa na nini kuokoe? God is keenly watching his people but not you.
Sema amen. Umeambiwa utazoea. Mwambie atazoea tu.
Haleluya. Maana watu wamejawa na unafiki mbele ya Mungu.
Tumejificha, lakini we know you. Hata ukitusiana useme sorry. Unatusiana, don't say sorry. You are okay. You are like that one. Hallelujah.
Roho akikaa ndani yako na ukae katika njia ya kumpendeza Mungu, hakuna siku ambao wanangu kutang'ang'ana. Wang'ang'ana maana njia zako ni nyofu, umejawa na unafiki.
Wakristo wakati huko. Hata ndiye mtu amepagawa na mapepo akuja hapa afunguliwe na aanze kulelewa kuliko Mkristo ambaye anajifanya akiwa kanisani. Haleluya. Hata mkikasirika kwani mtadumi? Umeambiwa utafanya nini? Haleluya. Wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Haleluya.
Maana uovu
umezidi katika Kristo. Haleluya.
Unaona nanasi Vizuri hapa ndio na, lakini kamuzizi kamezini kamekuwa kamuzizi. Kakiambiwa kuna wanaume zaidi ya watano, kama wasichana zaidi ya 10, na kama kanisani tu
Anaingia kwayo. Ni wa neema Yesu.
Sasa neema, maana kuna wanaume watano.
Jesus,
Ambia mtu toka hapo.
Kwani unakasirikia nani? Sasa anaomba saa 9 na saa 9 anaomba. Saa 10 kuna siku anakuombea. Saa 11 anakuombea. 6 hours of prayers and you are not changing because you are munafiki. Kwani ya maombi inaendanga wapi? Haleluya. Pastor, niombee nipate ndoa na uko na mzee wa mtu.
Si uachane na yeye ukuje.
Wewe pastor niombee nipate na uko na mama wa mtu.
Si utoke hapo na ukuje kwa Mungu. Haleluya. Maana unajificha ndani ya hekalu, unavalia mavazi mazuri, lakini ndani yako ni umbwa mwitu. Kisema amen, unasema amen, lakini imani yako haiambatani na matendo.
Haleluya. Nani alikuambia neno la Bwana hutoka kinywani chake bure? Uiandaa ukuja na sababu. Haleluya.
Uiandaa na ulete na sababu kwako.
Guza mtu mwambie tubadilike leo. Haleluya.
Maana kuna chanzo na kuna tatizo ambao uko nayo.
Haleluya. Siku moja niliambiwa na pesa ndio mkiona tuko sana, juu kuna vitu ambavyo mnavichanga. Maana kuna vitu ambavyo mnavichanga. Mimi siishi kwako na mimi sitaki kujua. Niliignore kuangalia status za watu katika WhatsApp, maana mnakaa takataka hata nyinyi hamna heshima. Mtu mshirika anajua pastor ni rafiki yake,
Ana heshima.
Anaweka akiwa ako naked. Sasa unatikishia kiuno nani? Miaka zinakuja ya kiishi tu. Nikaacha kuangalia. Haleluya. Vinywa vyenu vimejaa uongo. Itafanya hivi, itafanya hivi. Hey, haleluya. Sikufichi, kuna baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambao kuwa permanent kwa wote wanaotii Mungu.
Wewe endelea
kukaidi, lakini hapo unaumia. Tafuta mahali ambapo dhambi inahubiriwa, endelea kutenda dhambi. Ama kuna dhambi ndogo na kubwa, kaa huko.
Hapo
Najua dhambi ni dhambi. Haleluya.
Hata uende wapi, dhambi ni dhambi. Achana na dhambi, kuja kwa Yesu, badilisha njia zako, uone Mungu na kwamba atakujibu maombi yako.
Haleluya.
Uangalie kana kwamba Mungu atasikia kilio chako. Uangalie kana kwamba utabarikiwa. Uangalie kana kwamba utaona Mungu akitenda. Maana Kumbukumbu la Torati
28
yako. Na Biblia inasema kana kwamba na wanaotenda dhambi wamelaaniwa. Some people are living under curse because of their sins. Some people are living under curse. Huyo mzee ana sana tatizo. Aliangalia tabia zako akakosa kuona Mungu. Huyo mama ana tatizo, aliangalia tabia zako akakosa kuona Mungu.
Kama ni kumuongelesha unamuongelesha.
Nini kwani uliniona? Wewe badilika leo hii. Toka kwa dhambi, njoo kwa Mungu. Haleluya.
Ndio tuondoke kung'ang'ana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukijiangalia unaona unaendelea kweli? Au endelee kweli ama si kweli? Tatizo ni nini? Maana umejawa na uovu.
Haleluya. Geukia mtu mwambie leo badilika. Haleluya. Mikono yako imetiwa najisi. Naye Mungu ametuambia atabariki kazi ya mikono yetu. Lakini mikono yako imetiwa najisi. Sasa utabarikiwa nini? Ningekuwa wewe ningemgeukia Yesu completely. Nikae ndani yake, niende ndani yake, niishi ndani yake, naye kae ndani yangu. Hallelujah.
Na hakika utakosa kuona
Mungu akikubariki.
It's only God
who can bless you. It's only God who can change your situation.
But with one condition. Na hiyo condition imeshinda wengi.
Hallelujah.
Sitakataa imani uko nayo,
lakini mbona hiyo imani inakuelekeza katika dhambi?
One condition.
Umetoka katika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Je, umeacha hiyo dhambi?
Mshene, you are the marking scheme of the church. Leo praise and worship walikuwa na dance aje? Wewe mtu ana dance aje hapo? Leo walikuwa wamevaa aje? Leo walikuwa wanaimbaje?
Wewe,
you are the marking scheme.
Continue marking.
Gusa mtu mwambie leo nabadilika. Kila saa. Naye kasita. Hallelujah. Maybe mimi si mchungaji wako. By mistake. Maana ukiona mtu mwana anasengenya baba, huyo sio baba, sio mwana. Hiyo ni ngaidi tu, na ngaidi huangamia kama ngaidi. Hallelujah. Mshene, kwani hao wanafanyanga nini? Anaonanga ndiye anajua. Wewe nani amekwambia usijue? Shughulika na ya kwako, wacha ya mwingine. Hallelujah.
Kiona mwenzi yako na udhaifu,
si umuombee tu. Unaenda kuambia mwingine kuhusu nini? Go and pray for him over. Hallelujah. Nachukua huyu mtu nitamuombea mpaka abadilike. Nitamuombea mpaka amebadilika.
Maana umeona, lakini
kwanza kumfunua nguo. Ai, fulani anafanyanga nini? Anajipendekeza. Wewe si ujipendekeze tu, nani anakuambia usijipendekeze? Bwana Yesu apewe sifa.
Nani amekuambia?
Lakini mshene imekuua. Tumeambiwa vizuri. Unaelewa baraka, lakini uibadilishe na kuwa laana. Kwa mdomo wako tu. Ule mdomo ulikuwa unaimba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe ninakusengenya. Unasengenya nani? Utaenda wapi? Mungu atakuondokea.
Mungu ataondoka kwako. Laiti tungekuwa kanisa ambalo lililo na upendo, mmoja akinunua Probox, mwingine akinunua Toyota Nissan, yote ni magari, mwingine ako na motorbike, mwingine ako na Pajero, mwingine ako na V8, mwingine ako na Mercedes Benz, because we are church of love.
Hey. Hallelujah. Hallelujah. Kiangalia gari mwingine anaendesha, mwingine ako na gari, mwingine ako na hii, maana ni kanisa ambalo limebarikiwa. Watoto ambao wameacha dhambi wanasema Mungu nitaenenda na wewe. Hey, God, I will walk with you. God, I will walk with you. God, I will serve you.
Hallelujah. Ndio uone Mungu naye akiwa Mungu wako na wewe ukiwa mtoto wake. Tunapoacha dhambi tunakuwa watoto wa Mungu. Tukienda katika dhambi hatuna mbele, hatuna nyuma, hatujulikani mahali tuko, huko kanisani, huko nje, huko kwa shetani, huko katikati mahali
Haleluya. Lakini wani tunakaa kwa Mungu, Mungu anatupa mamlaka. Kila saa ukiinama ukimuita Mungu, angalia, Mungu anaangalia. Mungu anakuhitaji kwa ajili ya kazi yako. Haleluya.
Kalia laini ya Mungu, kanyaga laini ya Mungu hata popote ambapo unaenda. Toka katika dhambi, kanyaga njia za Mungu, enda nazo, tembea naye, fanya yaliyo haki na yaliyo ya ukweli,
Na utakosa kuona Mungu kwako. Haleluya.
Lakini waliojawa na uongo, waliojawa na midomo miovu, ambao kila saa ni kuongea uongo, mikono yao najisi, hakuna
Ombi ambalo linajibiwa kwako ni kaneema kakuishi nayo. Ni neema uko nayo ya kuishi tu. Sikufichi.
Mungu huchukia roho inayotenda uovu. Na ndio maana Methali 16:17 inasema kana kwamba kuna mambo saba, kuna mambo sita ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Ndio mambo saba yanayoudhi Mwenyezi Mungu.
Midomo
Inaonena uongo, wasaliti, wanafiki.
Haleluya. Sasa umekasirika. Kuza kumwambia ni mimi naumbiliwa. Kuza kumwambia hii yote mimi naumbiliwa. Mwambie niko hivyo mimi. Lakini leo nabadilika. Hata ukikasirika sasa unakasirikia nani? Oh, nyinyi mmeongea. Mmesemaje? Mko hivyo si kweli? Lakini mnabadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana
Kanisa la Bwana ungejua kile Mungu ametuandalia. Haleluya.
Ameandaa mazuri kwa ajili yako. Yuko tayari kupigania wewe. Yuko tayari kubariki wewe.
Lakini uovu. Haleluya. Haleluya. Umedanganya mara ngapi tangu asubuhi? Hello. Kwa hiyo simu iko. Naomba simu zote mzifungane. Haki mnadanganyana. Niko wapi? Niko hapa, nipatie dakika 10. Unajua vizuri dakika 10. Huwezi toka kitu moja. Wacha sema Kayole kuja hapa. Si mko hivyo? Hello. Uko wapi? Nipe dakika 10 nitakuwa hapo. Dakika 10 naenda mpaka wanawa. Hata hiyo ni dhambi. Mwambie hiyo ni dhambi. Si mnakuanga hivyo? Si mnakuanga hivyo? Kwani ukisema niko kanisani na tujatoka kuna shida gani? Hata nini mwambie mtu I am niko njiani. Kama umeanza safari, mwambie I am on my way coming. Kuliko mwambie nipatie dakika 10 na kuja, na hizo 10 zinapita. Haleluya. Lakini tumejaa uovu. Ni kweli ama si kweli? Unangojea lini Mungu akujibu? Haleluya. Unangojea lini Mungu akujibu? Kweli utajibiwa? Hakuna. Utachelewa, itakuja. Hiyo kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unapokamatwa na Mungu vizuri, wajana nao wanaimba hizo nyimbo, anakamata roho mpaka ulimi mpaka mafikira. God controls you.
Maana kuna kusudi nawe,
Anakuongoza na kaa ndani yako. Haleluya.
Ukienda unakaa kama yeye, ukiongea unakaa kama yeye, kwa mavazi ni kama yeye, kwa mienendo ni kama yeye. Hakuna uongo ambao ulio ndani yako. Hey.
Haleluya. Haleluya. Pastor bibi ondoke tufanye yetu. Ondokeni mfanye yenu, mimi sina shida na nyinyi.
Haleluya. Bora mimi nitunze madhabahu ikuwe takatifu, ina shida, hakuna siku huduma itaisha. Mimi mission niliyo nayo kabisa ni nitunze madhabahu isikuwe na dhambi, madhabahu ikuwe takatifu. Mimi nikuhubiria nikwambie uache dhambi, ukishindwa endelea kutenda dhambi, lakini madhabahu
Iwe takatifu.
Haleluya.
Maana hapa pakiwa patakatifu, hata sio wewe, wengine watakuja, utakuja. Maana hata ukienda wapi unasema nilipokuwa Bethel maisha yangu yalikuwa yanaendelea vizuri, mbona nimeondoka? Napenda hiyo Mungu wangu. Piga Yesu makofi, ni mzuri. Haleluya. Maana wakati Yesu ako mahali hapa hakuna dhambi, anabadilisha maisha ya mtu, anabariki mtu. Haleluya. Ukiondoka nasema Bethel ilikuwa kanisa langu. What happened? Wengine wako huduma inasonga, maana dhambi ipati nafasi mahali wapi?
Na sasa tatizo ni wewe. Ukikaa ndani ya dhambi ukiwa hapo unaumianga. Haleluya. Haleluya. Ukikaa hapo ukiwa mwenye dhambi unaomeanga. Hiyo ndio tatizo. Maana there's no compromising of sins katika madhabahu haya. Sasa ukiwa mwenye dhambi unaomeanga. Uliambiwa usiku unatandikwa kofi, uliambiwa vizuri kisirani inakuandama. Mapepo yanang'oa na kungojea pale. Na Mungu anaweza nielekeza niombe hata kitu kilicho wewe uombe, uanze kukemea mchawi aliyo huko, hata huko na shule. Kumbe Mungu amekupandisha katika kutoka anga hii na kuambia omba hii. Sasa ukiomba hii inapata wewe, kwa mfano tutumie wewe, inapata huyu ni mwenye dhambi. Hiyo pepo umetuma ungechokose. Luka 4:18 ndio mstari wa madhabahu haya. Roho wa Bwana yuko nasi, sikosi kuhitaji kila siku nikiomba hata kwa ibada. Roho wa Bwana yuko ndani yangu, amenitia nguvu niende nikawafungue, niende nikawaponye. Sasa mimi nimeomba, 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 anga lingine hapa, naambiwa penya hapa, kuna mchawi alikatalia hapa. Nikipenya hapa inapata wewe unatenda dhambi. Hey, unagongwa. Basi anaumwa na kichwa wiki nzima, tubu na upone. Basi anaumwa na tumbo tu wiki nzima, tubu na upone. Basi sijauza wiki nzima, tubu na upone. Hey! Haleluya. Basi sijaolewa, achana mzee wa mtu na utubu. Bwana. Simsemi mimi kijana wangu. Sasa hata anakasirika, hata sasa sikasirika. Si waachana na wasichana 10. Utubu na upone. Haleluya, kwa mfano tu.
Haleluya. Maana ukienda
Mungu atasikia maombi.
Imagine. Tuesday kwa hapa kuomba. Wednesday, Thursday, Friday. Usiku wa manane unaomba, ndio wewe huyo hapo unakemea, unasema Mungu nataka hii. Na kwa hiyo ni kazi bure kwako. Prayers, they do change your life. Prayers when they answer, maombi yanapojibiwa yanabadilisha hali yako. Maombi yanapojibiwa, yanaposikizwa na kujibiwa, utabadilisha historia ya mtu. But you are so prayerful, but you are full of sin. Change.
Hallelujah. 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 Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, nisamehe. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, unisamehe. Niko hapa siku ya leo, niko hapa, unisamehe.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, unisamehe.
Niko hapa mwenye dhambi, niko hapa, unisamehe. Hallelujah. Bwana Yesu.
Hallelujah.
Nipenda Na mimi maana mimi kwangu huwa nasema dhambi haina nafasi kwangu. Haleluya. Zile vita ambazo napigana hapa najuanga vizuri, when I will slide, devil will take an opportunity. Haleluya.
Najuanga nikiteleza tu hivi leo,
Shetani na maangeli zake wanashangilia, they take an opportunity.
na ndio maana kila saa nakuanga macho wazi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hata nikipigwa vita siendangi chini. Tunapigwa, tunasimama, tunaendelea tuko hapa. Tupambane kwa hiyo uwanja. Nikimaliza hiyo vita nafika mtu another level. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama kukuwa kanisa la kiroho, kanisa la deliverance iliyo na neema ya ukombozi, ukikaa katika dhambi. Haleluya. Wewe ni kijana, sitakukuacha, fanya ujana wako. Sitashinda na wewe kule, hata kwa biashara zenu, hata kwa kazi zenu. Wewe wakitaka fanya hilo nataka kufanya. But the God will be God. Haleluya. Haleluya.
Mungu atabakia kwa mtakatifu. Wote ambao wanatii na wanaamini.
Baraka za Deuteronomy ni zao. Deuteronomy 28 ni zao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Wewe danganya hiyo na kudanganya.
Kijana kuwa na comparisons haina shida.
Ndio maana maandiko yanasema na kwamba
Katika Psalms 23 24,
usijisumbue na wanaotenda dhambi, maana muda wao ni mchache, huchanua kama maua, lakini huanguka. Haleluya.
guza mtu mwambie leo nabadilika. Mwambie exactly mimi leo nabadilika. Sio mwambie mimi leo nabadilika, hata kama ni mchawi mwambie leo naacha uchawi leo. Haleluya. Hakuna sumu baridi kama Mkristo ambao utenda dhambi ndani ya kanisa la Bwana akijificha. Sumu baridi. Ni heri hawa wanaovuta bangi hapa, nikiongea naona salimia na cheka, najua inavuta bangi, najua ina miandarati, namsalimia, tunacheka, tunaongea, najua siku moja naposalimia mimi najua naendelea kujenga roho na kuweka roho ndani yake. Kuna siku atahubiri injili kama mimi. Haleluya.
Kuliko wewe
Ambao ni mnafiki. Kwani umeunguzwa? Mbona keyboard ushikani? Haleluya. Alikuwa ameunguzwa. Oh. Alikuwa ameguswa. Alikuwa anauliza kwani pastor na nini nilitenda jana? Hallelujah. It is good to change the start of God. Mungu yuko mahali hapa. Hallelujah.
Na furaha ya Mungu.
Ningepata watu 10, watu 20 ambao wamebadilika, pastor anafuata hiyo njia. Sikuficha hapa hakuna kitu ingetushinda. Hallelujah.
Hakuna jambo
Ambayo ingetushinda sisi. Najua masengenyo, fitina, chuki, nini nyingine, uzinzi, usherati, hizo roho tumika kanisani kwa wingi. Haleluya. Lakini leo hii uking'oa hiyo roho na uiache kuja kwa madhabahu,
hautaonea haya madhabahu. Maana unasema
hakika Mungu amenitendea. Utakatifu uanze kwa nyumba zenu, uende kazini, uende kwa biashara zenu, ukuje kwa madhabahu. Haleluya. Takatifu uanze huko kwenu, mkikuja huko.
Hallelujah. Unapotembea kwa utakatifu, God loves that one. Ukienda shule hakuna kuiba kalamu za watu, tosheka na kile uko nacho. God hates sin. Usiibe mitihani, hiyo ni dhambi. Fanya na hekima yako, madhabahu inakutetea.
Haleluya.
Si ni kweli?
Hata wao
Mungu ana shida, na shida ni dhambi tu. Tukibadilika leo hii, mbingu inafurahia. Sikio la Mungu linasikia maombi yako. Hey. Haleluya.
mkono wa Mungu unanyoshwa kwa ajili yako.
Na mimi pastor, niko na swali. Kwani mimi sitendangi hayo yote unayofanya unayotuambia na sio nikibarikiwa? Ni kweli ama si kweli? Siko na hiyo swali? Iko? Siko? Pastor, mimi si mlevi, mimi si mzinzi, mimi si msengenyaji, but I remain the same. Siko na hiyo swali? Siko na hiyo swali? Siko nayo? 100% mko nayo. Haleluya. Nani kuna swali kama hiyo? Mimi niko nayo. Liars, we are in the church of God. Si kweli Mungu unadanganya, si kweli? Si unadanganya? Hii najibu ikiwa online. Si unadanganya? Si unadanganya? Si unadanganya? Si unadanganya? Huyu anadanganya. Si unadanganya? Si unadanganya? Eh? Sana. Si unadanganya? So how God will answer the prayer of liars. Hallelujah.
Asilimia kubwa
Ya danganya
je, wayatii maagizo yoyote madhabahuni? Wapendwa, Mungu wetu, ile baraka uko nayo sasa,
ni neema tu.
hiyo biashara, hiyo kazi, hiyo ndoa inakaa kwa neema tu. Leo hii mbingu iseme na kujaji,
You are all of you sinners. All of us, because we are liars.
na kila wakati ambao unaona nafasi kidogo ya
Jibu lako. Hallelujah. Ni neema tu. Hallelujah. Because you are all, zote wote tunadanganya. Bwana Yesu apewe sifa.
hatufuati njia ama amri,
Ya kubarikiwa kwetu.
na ndio maana Mungu akaambia wana wa Israeli, ndio na watoa mji huo Misri, lakini sikizeni vizuri, mtapitia njia iko na majitu, mtapigana hizo makabila, mtashinda, lakini usije ukaiga mtindo wao,
Hallelujah. Mungu patiana sheria na masharti.
msije mkaabudu miungu yao. Maana the moment ambao mna interact na wao, the moment ambao mnaabudu miungu yao, mtanisahau.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Kinachochangia kutobarikiwa
Kwetu because we are liars. Ukitamani ukuwe na biashara nzuri, kazi nzuri, maploti, but because you are a liar, God does not answer your prayers. Anakupa neema tu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Tumejawa na uovu. Tunakaa katika neema tu. Hata hiyo biashara Mungu aliingilia katikati, amekupatia kaneema kidogo tu uuzange uone kama unaweza mrudia. Hiyo kazi uko nayo si Mungu alikupangia, alikuweka tu mahali pale. So that God can see if you can change.
Unapobadilika
Naye Mungu anajidhihirisha yeye ni nani kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini tukikosa kubadilika
tunabakia hali moja.
Isaya 59 kana kwamba mkono wa Mungu sio mdhaifu, wala sikio lake sio kiziwi,
kana kwamba hatuwezi sikia maombi yetu, eti hawezi jibu maombi, atayajibu iwapo utaenenda katika haki.
Napendanga maisha ambayo unaokaa
kiasi hata ukikosa kubarikiwa, hata ukiona mambo yaenendi vizuri, unaweza ngeukia Mungu, umwambie Mungu, mbona mimi niko hivi na hivi na hivi na sibarikiwi? Mungu, mbona hii kazi nimefanya muda mrefu no promotion, niko hivi na hivi na hivi. Mungu hali. Lakini ukigeuka na kukumbusha, kumbuka yale uliongea jana,
kumbuka vile ambavyo uliapa utatenda.
Hallelujah.
Lakini hata hayo yote ukiapa, nothing ambayo unatimiza.
So you are a liar. Hallelujah. Kwani basi wewe unataka kuambia nini? Nakwambia ubadilike leo. Ndio maombi yako yafanyike manukato mbele za Mwenyezi Mungu. We to change. Hallelujah.
Ndio maombi yako yapate kibali machoni mwa Mungu.
Mwambie Mungu nipe kazi, kesho naomba kazi. Mungu naomba, Mungu nipe wateja niuze. Kesho unaenda unauza.
Mungu nipe. Maana yeye na wewe mko na mahusiano mazuri. He is holy, He is God. Na yeyote anayekaribia kwake
hata sasa, asilimia ya utakatifu iko ndani yake na kubwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tutabadilika. Haleluya. Utabadilika. Sheria za Mungu lazima tuzifuate. Kuna sheria ambazo lazima tuzifuate. Utakatifu za must. Haleluya. Na Mungu atupembelezi. Hii iliandikwa na hakuna siku ambayo ataibadilika. Ukitaka ng'oa hizo karatasi ambazo zinaongea kuhusu dhambi uchome, lakini Biblia yako utang'oa ile ya Mungu inaongea the same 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 thing. Hatubadilishi hii na hata hatutabadilisha lolote lile. But God will need to God. Bwana Yesu apewe sifa. Umekosa kubarikiwa. Mambo mengine wapendwa, tunajizoea. Hakika tungekuwa watu waaminifu kwa Mungu, tungekuwa watu wanatii sheria za Mungu, tungekuwa tunaenenda kwa njia za Mungu. Miaka 40 wamekaa jangwani, wana wa Israeli wakiona nchi ndio ile pale. Nini ambayo inakuwa katika jangwa?
Nini ambayo inakuwa katika hiyo jangwa ya biashara inakuwa hauzi, imekuwa ya familia yako ni visirani, imekuwa kazi unapata pesa ikusaidie. Mambo kwa maana katika jangwa Mungu anakuambia leo ifunguka macho, uvuke ng'ambo ya pili. Haleluya. Nini ambayo inakuwa katika hiyo dhambi ndio iliweka wana wa Israeli katika jangwa, Mungu akawaondokea. Na maana Mungu ni wa neema na rehema,
anawalisha tu. Anawalisha tu, kuleni tu. Kuleni katika jangwa.
Lakini ameweka mpaka. Ile nchi unaenda ni mahali patakatifu, kaeni hapa, nitakulisha. Biashara utapata ya kukula, utapata ya kununua manguo, hata siku hizi utapata, lakini ya project hakuna kitu utapata tu. Kaa katika jangwa tu, na kula na kunywa Navaa lakini siendelei.
Hey, wako wapi hao watu? Semeni amen. Sasa nyinyi nawaomba.
Pesa napata, nalipa renti, nalipia watoto school fees, navaa lakini siendelei hata kununua kitu kwa nyumba. Yes. Jangwa. Walikula vizuri katika jangwa. Maandiko yanatuambia kana kwamba hata viatu vyao, nguo zao hazikuchakaa. Kwa hiyo hawakupungukiwa na chakula cha tumbo, walikula tu.
Lakini hawakuona mji ule walingojea. Mpaka kizazi kilichoasi Mungu kikaondolewa. Ambia mtu leo inaondoka katika jangwa. Mwambie leo inaondoka katika jangwa. Haleluya. Kama Biblia imezungumza hauwezi badilisha. Wakristo wengi wakati pia tunakufa katika jangwa tu. Tunakufia pale katika jangwa.
Like ungeona yale manono na mazuri ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako,
Ungeondoka katika jangwa na kusema namtaka Yesu. Haleluya. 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 Mtu ako Nairobi anafanya kazi nalipa rent. Kitaka kwenda ushago na kuomba pesa tu. Hiyo ni jangwa. Inachangiwa kwa na dhambi. Kitaka kufanya hata kama ni kununua nini? Sufuria kwa nyumba, lazima unikope. Sema amen. Sema amen. Hiyo ni jangwa.
nimechangiwa na uovu.
Wana wa Israeli ambao ni sisi.
Like tungeamua leo ni kuondoka,
Hey, naacha dhambi leo inaondoka. Nafuata sheria na amri za Mungu leo inaondoka. Haleluya. Mungu anaangalianga mambo mengi ndani yetu sisi wa Kristo. Are you walking my ways? Are you walking my ways? Do you serve me faithfully? Do you do? Hallelujah. Ndiye aweke tiki kwako. Aweke tiki kwako. Mungu anaangalianga mambo mengi. Yeye anaweka tiki. Sasa katika mambo 10 ambayo labda Mungu anaangalia ndani yako, umepita mawili. Na hayo mawili ndio anakupatia neema. Anauliza, laiti ungeangalia haya 10 uyatimize, naweza kuwa Mungu wako, nitakuwa Mungu wako. Anaangalia hiyo. Kwa tunachekelewa. Huwa nawapatianga mfano ulimwengu wa kuzimu. Those people are very obedient. Na ndio maana wanatushinda. Hallelujah. Ndio maana wamekukalia, wamekushinda.
Lakini laiti ungeamini
Na kutii amri ya Mungu, mwanangu, Mungu ako na kila chochote unakihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio niliwaambia, ulizeni nini ambao watu wanaona inaogopewa ndani yetu. Tuko na nini? Ni Mungu aliye ndani yetu. Haleluya. Wewe takuchuna. Ni Mungu aliye ndani yetu. Haleluya. Je, wakiangalia ndani yako wanaona Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
wakiangalia ndani yako wanaona Mungu,
Kwa kazi yako, mahali ambapo unafanyia biashara zako, mahali ambapo unafanyia kazi,
mahali ambao wanaishi wako na ushuhuda wako.
Kama ni kijana anaishi peke yake, hii nyumba tumejua inakuanga lodging. Wasichana wanabadilishana kila saa, vijana wanabadilisha kila saa. Haleluya. Mabasi yako ukipita, hata kama ni mama wanaanza kuita sweetheart. Unasmile, unasmailia nani sasa? Roho ya usherati na kuandama tu. Unasema sasa shida, sweetheart, sweetheart, sweetheart kingani? Kama mabasi ni kuota nusu.
Ambia mtu leo tubandike, Mungu asikie maombi yetu. Imagine ukibandika leo hii Mungu anakujibu maombi yako. Sikio lake inasikia kilio chako.